Ongea na naibu waziri kama anavyodai, ila there's no freedom, hamna freedom tena. Hakuna mtu anaweza kuwa na freedom. There's no freedom, trust me, hamna freedom. Yani hata mtu anakuja na judge picha ya March last year and why eti wananiambia hata kama tangu nimeanza kwa video vixen nilikuwa nabidi nijitambulishe BASATA. Sijai kusikia yake video queen. Nimelia mitandaoni mara ngapi kwa kulipwa 20,000 mpaka nimeamua kwa msanii najitegemea lo yani sijui, lakini nitapata haki yangu. Kama ni kuonana na naibu waziri nitaonana naye, kwa inavyosemekana bado sijaitikia wito, ila BASATA nimefika, ninavyotakiwa kufanya leo nimefanya na nimejua. Bado sijajisajili kama wanavyodai, hawanitambui kama msanii. Nitajisajili, ila hii tutaendelea. Mi siwezi kuchoka. Kama haki yangu siwezi kuchoka sababu sijafanya kosa, na uhakika I have 2 years nimeacha kukaa nusu utupu. Ni tofauti ya kunijaji mimi na mitandao yangu na picha zangu ambazo zilikuwa before. Ukiongelea vitu before, watu wengi wamefanya mambo yao nyuma, lakini wanakuja wana clear. Aya, okay, nimepiga picha ya mwisho ya utupu lini? Now I'm pregnant, 7 months pregnant. Unaniambia nimepiga picha ya utupu lini? Kabla hata Mheshimiwa Rais kutoa kauli ya kusema watu wasikae utupu, mimi nilikuwa nishaacha. There's nothing to do with me. Kwa nini mimi? Mimi nitamuona. Ninaibu sijui nitamuona. Hamna shida.
Kwa hiyo issue sio papa tena, ni picha.
Ni mimi, ndio hicho ndio kikubwa, sio nyimbo, kwa sababu hata ukiniambia kuhusu nyimbo, nyimbo ngapi zinatungwa tata? Let's say mwanaume mashine, wao unaelewa nini? Wowowo, very free and everyone knows wowowo it's makalio. Papa ni samaki na mimi kwa nini mtu ni force iwe maana nyingine? Nimesema papa ni samaki. Aya, kwani wanavyoimba watu wengine nyuma line kama baga, what do you get? Ni nini unachoelewa? Si mtu ameongea ni tungo tata, basi tunakuendea wasanii tutakuwa tunapangiwa hata cha kuimba. Umeelewa? Yani mimi silii kwa sababu eti nalia eti hata kama nikifungiwa ikatokea nimefungiwa, sina sababu ya kufungiwa. Kwa sababu nilijua mziki unataka nini, ndio maana niliacha nilivyokuwa nafanya. Na wakati nafanya mimi sikuwa mtu yoyote, sikuwa msanii, sikuwa mwanamuziki, na hakuna mtu ambaye alikuwa ananijua. Picha zangu ndo zimefanya watu wanifahamu, wanijue. Yaani picha zile ndo watu wamefanya wanijue, wakaniweka kwenye media.
So lini sasa unaenda kwa naibu waziri?
Nimepata taarifa kwamba hayuko Dar, leo nimeambiwa hayupo Dar. Hayupo, yani ametoka kikazi zake mwenyewe. Lakini mimi hata leo ningemuona. Yaani kwa sababu sivyo kama ninavyoongeleka mitandaoni, nimekeuka sijui kauli ya serikali. Hakuna mtu anaweza kupingana na serikali hata kama awe nani. Umeelewa? Siwezi kupingana na serikali. Ndio maana hata mara kwanza mheshimiwa alivyoongeaga kuhusu nguo, mimi nilikuwa nikipigiwa simu nakataa kuongelea kwa sababu hazikuwa zinahusiana na mimi, kwa mimi ndo nakaa utupu peke yangu au mimi ndo nakaa utupu mpaka sasa. No, ndio maana nilikuwa nakataa kuongelea kwenye yani interview zote. Iweje leo mtu ananiambia utupu afu anakulazimisha.